We are for the first time introducing in Tanzania two new technologies in agriculture.
Kwa mara ya kwanza ni wa kwanza kutambulisha teknolojia mpya ya kilimo hapa Tanzania.
One is nanotechnology-based fertilizers, which will revolutionize the farming in the sense like one bottle of nano urea, one bottle of nano DAP is equal to one bag of the fertilizer.
Inaenda kuleta mapinduzi ya kilimo nchini Tanzania. Chupa hii moja ya nano urea ni sawa na mfuko mmoja wa kilo 50 wa mbolea ya chumvi chumvi.
Okay, and one bottle of nano DAP, nano DAP is equal to 50 kilo bag of nano DAP fertilizer.
Anasema chupa moja ya DAP, nano DAP ni sawa na mfuko kilo 50 wa DAP ya kawaida.
At the same time, it is not only an efficient way of fertilizer application, it is also available at a very affordable price of half the cost of the bag of urea.
Anasema vile vile tena hii gharama ya hii mbolea ni rahisi na inapatikana nusu ya gharama ya mbolea hii ya chumvi chumvi.
We are also bringing in the second technology in terms of drone spraying, which will make the life of the farmers very easy.
Vile vile wameleta teknolojia ya drones ambayo itaenda kuleta urahisi kwa wakulima na kufanya maisha yao kuwa mepesi.
This drone can spray 1 acre of land in a very short time. With a sprayer, with a power sprayer, it takes about 3 hours to spray 1 acre. While with our drone, we can spray in 3 minutes only.
Kupitia hizi drones itaenda kurahisisha upuliziaji wa dawa wa mbolea ambao unachukua masaa 3, lakini kwa kutumia ule upuliziaji wa kawaida, lakini kwa kutumia hizi drone zetu utaenda kuchukua dakika hizi 3.
At the same time, this is more sustainable and more beneficial to the land also. We are proud to bring in these two new technologies under the company name of Roko DC. We are here to make the life of the farmer much easy and bring in more benefits to the farming community.
Kupitia teknolojia hii ya drones na nano DAP inaenda kuleta mapinduzi kwa wakulima, vile vile inaenda kurahisisha maisha ya wakulima na upatikanaji rahisi na ufanisi katika kilimo.
We have also set up a Roko Drone Academy for the first time in Tanzania to train the local Tanzanian youth and give them an employment opportunity at the same time.
Kwa mara ya kwanza wanaenda kuanzisha shule ya kujifunza kurusha ndege nyuki ambazo maarufu kama drones, na kutoa fursa ya ajira kwa vijana wa Kitanzania waweze kujifunza na iwe njia kama vijana wa Kitanzania kujipatia ajira kupitia hii teknolojia mpya ya drone kwa mara ya kwanza Tanzania.
We plan to train more than hundreds of Tanzanian youth in the drone pilot program and also give them a means of employment.
Wana mpango wa kuajiri vijana zaidi ya 100 wa Kitanzania, lengo kubwa kuwawezesha waweze kupata ajira na waweze kupata ujuzi wa kuweza kurusha drones na iwe chachu kwa vijana kama sehemu ya kujipatia ajira na kujiongezea kipato chao.
Grace of Ministry of Agriculture here, Kilimo, we are in the process of setting up the academy in Dodoma and all over Tanzania.
Wanapenda kuwatanguliza shukrani zao za dhati kwa Wizara ya Kilimo ya kuwawezesha kuwapatia eneo hili mkoani Dodoma ili waweze kuanza kuzalisha vijana kama maopereta wa drones ili waweze kuwasambaa nchini Tanzania kwa ujumla.
Thank you so very much for giving us this opportunity to bring these innovative products to the market.
Wanasema asante sana kwa kuwapa hii fursa ya kuweza kuleta teknolojia hii mpya ya nano fertilizer kwenye soko letu la Tanzania.
So Roko is the way of smart farming to go to improve the lives of the farmers.
Roko ni inaleta, unamfanya mkulima awe smart na kwenda kubadilisha maisha ya mkulima hapa Tanzania.
Adopt Roko products and spray by Roko drones and be a smart farmer.
Tumia bidhaa za Roko na kuwa mkulima smart kwa kutumia bidhaa za Roko kwa kupulizia na drones za Roko.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.